Young Africans inatajwa kumalizana na mabosi wa Lipuli Football Club, nazungumzia Lipuli ya pale mjini Iringa, juu ya kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji wao hatari. Wakati huo huo, pia taarifa ambazo inazo nimepenyezewa hapa, yuko mshambuliaji mwingine ambaye ametumiwa tiketi ya ndege kwa ajili ya kuweza kurejea kikosini ama kwa ajili ya kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Iko vipi na ni nani pia ambaye mabosi wa Lipuli wamemalizana na klabu ya soka ya Young Africans? Utafahamu hapa. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufika na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge nao na wewe kwa ku subscribe, na baada ya hapo wote zitakuwa zinawafikia popote pale ambapo mtakuwepo, lakini pia ni ruksa kuweza kushare taarifa hizi na ripoti mbalimbali na rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Asante. Dirisha dogo la usajili linafunguliwa tarehe 15 ama 16 ya mwezi huu wa Disemba, na ndo wakati pekee ambao timu zina tafakari na kutazama ni namna gani ambavyo wanaweza wakaboresha kikosi ama wanaweza wakafanya mabadiliko baadhi kwenye nafasi, lakini pia kulingana na umuhimu wa mchezaji kwenye kila eneo. Miongoni mwa timu hizo pamoja na timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ni pamoja na Young Africans ambayo imepania kuweza kufanya marekebisho ambayo nafikiri atakuwa ni ya kiufundi zaidi, kwa maana kwamba kuweza kuingiza wachezaji ambao wataenda kuisaidia Young Africans kuelekea kwenye michuano ambayo inashiriki ya ndani, kwa maana kwamba ligi kuu ya Vodacom, lakini pia Azam Federation Cup, nazungumzia mashindano ya FA ambayo Young Africans pia watakuwa wanashiriki. Kwa hiyo ndo wakati huu ambapo kila mtu ama uongozi pia unatazama kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanya mabadiliko hayo ama usajili huo wa kiufundi. Na Young Africans imekuwa ikikabiliwa pia na baadhi ya wachezaji wake ambao wamekuwa wakipata majeraha na kukosa nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia wengine wakitajwa kwamba wameshindwa kuweza kuonyesha makali tofauti na ambavyo walikuwa pengine watu wanatarajia kuweza kuona ama kushuhudia kile kiwango cha wachezaji ambao walisajiliwa, wakiwemo baadhi yao ni kama Juma Balinya ambaye alisajiliwa na Young Africans akitokea Polisi ya pale nchini Uganda na aliondoka kule akiwa mfungaji bora kwenye ligi kuu ya nchini Uganda, lakini bado hajaonyesha makali yake. Inawezekana pia labda tunasema kwamba wapewe muda, lakini nafikiri muda unavyozidi kwenda na timu pia inahitaji kuweza kufanya vizuri, na pengine sasa inaweza ikawa ni changamoto kwa upande mwingine. Lakini pia mwingine ni Isa Bigirimana, mzungumzia Walcott ambaye alisajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans na yeye bado hajaweza kuonyesha makali, lakini licha ya kuendelea kuandamwa na majeruhi ya muda mrefu tokea alipotua kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo hiyo ni unaweza kuona kwamba kuna pengo ama kuna uwezekano mkubwa wa uongozi kuweza kufanya usajili ama kuweza kuziba nafasi za baadhi ya hawa wachezaji ambao wameonekana kutokushindwa kufanya vizuri wakiwa na kikosi hicho cha Jangwani. Lakini pia viongozi wa Young Africans, taarifa ambazo zipo, walituma tiketi ya ndege kwa mshambuliaji wao Mzambia Maibini Kalengo ili aweze kurejea nchini kuweza kupata matibabu ya haraka ama kuendelea na matibabu ya kuweza kuhakikisha kwamba anarejea uwanjani ama anarudi uwanjani mapema. Mshambuliaji huyo Kinda siku za hivi karibuni ilibidi arejee nyumbani kwao Zambia kwa ajili ya kuguza majeraha baada ya kufanyiwa upasuaji kufuatia kupata majeruhi kwenye mguu wake akiwa kambini jijini Mwanza wakati timu hiyo ilipokuwa pale. Kalengo ambaye aliumia kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Pamba Football Club alifanyiwa upasuaji hospitali ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam na aliruhusiwa ama aliporudishwa kwa ajili ya matibabu na ikabidi sasa aweze kuenda nyumbani kidogo. Na sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba anatarajiwa kuweza kurejea. Na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutokea kwenye kikosi cha Young Africans Hassani Bumbuli amesema kuwa mshambuliaji huyo atarejea nchini kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu na madaktari bingwa ili aweze kurejea uwanjani ama ili arejee uwanjani mapema. Amenukuliwa akisema hivi: Kalengo tumemtumia tiketi ya ndege ili arejee haraka nchini kwa ajili ya kuendelea na matibabu ya karibu chini ya madaktari na madaktari wa moja ya hospitali ili kuhakikisha anapona kwa haraka, alisikika akizungumza Hassani Bumbuli. Kwa hiyo Maybin Kalengo atarejea kwa ajili ya kuweza kuendelea kupatiwa matibabu, lakini pia huku macho pamoja na masikio ya wengi wakiwa wanasubiri ya kuweza kuona kwamba ni nani ambaye anaweza akasajiliwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani kwenye dirisha hili dogo la usajili na kuweza kuziba nafasi za baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kuweza kufanya vizuri, lakini pia Azam wakiwa lakini pia huku wakiwa wanasubiria ama taarifa ambazo zipo ni kwamba leo itatoka ratiba kwa ajili ya michuano ya Azam Federation Cup. Nazungumzia michuano ya FA ambayo leo tutafahamu kwamba Young Africans ataanza kucheza na nani ama atakutana na nani kwenye michuano hiyo ya Azam Federation Cup. Kwa hiyo yote haya ni kuweza kuandaa ama kikosi kinahitajika kuweza kuandaliwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kinaleta ushindani, kwa sababu ndo miongoni mwa mashindano ambayo Young Africans wamesaliwa nayo mikononi mwao. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana katika kuweza kupata pengine ubingwa ama kuchukua ushindi wa makombe haya ambayo wanapambania nayo kwa wakati huu baada ya kuweza kutolewa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuendelea kujiandaa na hilo, uongozi pia umetoa mapumziko kwa ajili ya timu kuweza kupumzika kidogo, kwa maana wachezaji kwa siku mbili, na baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo wao ambao walicheza dhidi ya vijana wa Kinondoni na wazungumzia KMC. Na baada ya hapo Young Africans itarejea mazoezini siku ya Alhamis kwanza na maandalizi ya mchezo dhidi ya Simba ambao utapigwa mwakani tarehe 4 2020, yani 2020, ambapo ndipo watakutana kati ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans kwenye mchezo huo muhimu wa watani wa jadi. Pia wakati huu ambao nyota wengi wa timu hiyo pia wanakabiliwa na majukumu ya michuano ya Challenge, baadhi ya wachezaji wa Yanga B watajumuishwa kwenye kikosi cha kwanza kwa ajili ya kuweza kucheza michezo kadhaa ya kirafiki ambao Young Africans watakuwa wanaicheza. Sasa kubwa ambalo Young Africans kwa sasa hivi pia wanalitazama ni kuhusiana na mchezo wao wa watani wa jadi ambao watakutana na Simba Sports Club. Wanaendelea kujipanga kwa namna ambavyo wanaona, lakini pia huku Simba wakipania kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Sasa ili kuendelea kuboresha kikosi chao ama kuweza kuongezea makali kwenye kikosi chao kuelekea kwenye mchezo huo wenye msisimko wa aina yake kwa mashabiki wa pande zote mbili, taarifa ambazo zipo ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Lipuli Football Club ya pale mjini Iringa umesema kwamba hautamzuia mchezaji wao anayetakiwa na timu yoyote katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ambao tayari tunaelekea huko, kwa maana kwamba tarehe zinakaribia kwa ajili ya kuweza kufunguliwa kwa dirisha hilo dogo la usajili. Kauli hiyo ya Lipuli imetokana na tetesi za kuwa klabu ya Yanga iko mbioni kuweza kumsajili mshambuliaji wao ama mshambuliaji wa timu hiyo, amzungumzia Daruwesh Saliboko ambaye anatajwa kuweza kutua kwenye kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kuweza kuongeza makali ama kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Na kauli hiyo ya Lipuli imetokana na tetesi hizo ambazo zimeenea kwa wingi ama zimekuwa zikichukua nafasi na kila mtu amekuwa akizungumza kuhusiana na mshambuliaji huyo. Amezungumza mwenyekiti wa Lipuli Ayubu Kiwelo Na kusema kwamba kama kuna timu inahitaji mchezaji kutoka kwao ifuate tu taratibu zitakazokuwa zinatakiwa. Na akasema kwamba wachezaji wao bado wana mikataba, lakini wanajua soka ni biashara siku hizi, hivyo hakuna haja ya kumzuia mchezaji kuondoka endapo atapata sehemu inayomlipa vizuri. Amenukuliwa akisema hivi: taarifa za mchezaji wetu kutakiwa na Yanga au Simba tunazisikia tu, lakini hakuna klabu iliyoleta ofa, na kama ipo tunakaribisha mezani. Amesikika akizungumza mwenyekiti wa klabu ya soka ya Lipuli Football Club, mzungumzia bwana Ayubu Kiwelo, ambaye amezungumzia kuhusiana na mchezaji huyo ama kuhusiana na mshambuliaji wao huyo ambaye anatajwa ama anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji hatari sana kutokea kwenye kikosi cha Lipuli Football Club na ndiye mchezaji ama anafuatia kwenye orodha ya wachezaji ambao msimu huu tayari wameshapachika mabao matatu kwa maana ya hat-trick, nyuma ya Dimitri Nchimbi ambaye ndiye mchezaji wa kwanza ambaye alianza kufunga hat-trick kwenye msimu huu wa 2019 2020. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari. Amzungumzia Daruwish Saliboko ambaye anaichezea klabu ya soka ya Lipuli Football Club kwa sasa. Kwa hiyo kama Young Africans watafanikiwa, basi pengine wanaweza akawa wamefanikiwa kunasa saini ya mchezaji ambaye ni mzuri, lakini pia kama ambavyo nimekujuza hapa kwamba mabosi wenyewe wa Lipuli Football hawana tatizo na timu yoyote ama mtu yoyote ambaye atafuata tu taratibu, basi watakuwa tayari kuweza kumwachia mchezaji huyo ama kuweza kumuuza mchezaji huyo licha ya kuwa na mkataba bado kikosini Lipuli Football Club, lakini kwa sababu za kibiashara watakuwa wapo tayari kabisa kuweza kumwachia Daruweshi Saliboko, mchezaji wao hatari ama mshambuliaji hatari kutoka kwenye kikosi cha Lipuli Football Club. Mashabiki pamoja na wapenzi wanasubiria sana kwa hamu kuweza kuona kwamba ni nani ambaye atatua. Je, vipi kuhusiana na Daruweshi Saliboko kutua kwenye kikosi cha Young Africans, ni big yes ama big no? Na je, anaweza akaweza kuongeza kitu ama ataongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans? Lakini pia vipi kuelekea kwenye mchezo wao na watani wao wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club, kwa namna ambavyo pia baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema kwamba Young Africans jitahidi kuweza kuongeza wachezaji kabla ya kukutana na watani wao wa jadi ama vipi? Hebu niandikie maoni yako alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kama ambavyo wengine wameendelea kuniandikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Asante kwa Adili Tadei, lakini pia asante kwa Patrick Protas, lakini pia Edgar Ndoleki, Recho Bujuli, lakini pia asante kwa Doto Salva pamoja na Mary Sikitu, lakini pia bila kumsahau Salim Kicha na wengine wengi ambao wameendelea kuandika maoni yao kupitia hapo Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo.